Gachagua sio adui. Gachagua ndiye alileta kura, ndiye alifanya rais akakuwa president. Wakikuyu wote, bila Wakikuyu, Waembu, wa Tharaka Nithi, rais angepata kura, Raila angekuwa president. So sioni mtu kama huyu mama anaenda kuongea vibaya juu ya Gachagua. Gachagua ni tofauti kidogo, wamekosana na president. Si adui wa Kenya. Gachagua sio adui wa Kenya. Siasa sio adui. Tulishinda baba, baba akakuja kwetu. Siasa inakuwa hivyo. So wewe mama Girachi wangu kuweka chuki ati mwingine asikanyage kaburi, ni kama hiyo kaburi ni ya bwana yako. Kutoa Ruto ni ngumu. Yule mtu alikuwa shupavu kwa kutoa Ruto ni mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga. Baba angekuwa strong, akuwe na afya nzuri. In 2 years tunaenda uchaguzi. 2 years. Actually not 2 years. Saa hii tuko kama 20 what? 22 months tunaenda uchaguzi. Ukweli ya mambo. Kazimo baby, kazimo izi kazi. Mwenye kutoa huyu president angekuwa Raila. Sasa hayuko. Nasema ukweli. Kutoa Ruto ni ngumu. Nasema aje? Kwa nini nasema hivyo? Msinichukulie vibaya, sababu naona mbele. Ruto hata hii majenzi, tunasema majenzi wataungana, majenzi wakale wote watasupport Ruto sababu ni mtoto yao ama sababu ni wao. Majenzi Wajaluo wengi, sababu rais amesimama na Raila Amolo Odinga, amempea heshima, Wajaluo wataenda na Ruto. Hata Waluhya wengi, wale watu wote wa papa, hata Coast President ashinda sababu ya Ali Hassan Joho na wale watu wa Coast, watu wa papa, including governor wa Mombasa Abdul Nasir. Wamasai wote watasimama na huyu rais. Wapokoti watasimama na rais. Walikuwa wanapigia Raila. Waturkana wote walikuwa na support rais na Raila, wako pamoja. Wakikuyu wengi hawasemi, wale unaona hawaongei, wako kwa Ruto wengi, na mtashangaa wengi sana. So mwenye angetoa Ruto ni Raila Amolo Odinga, yuko. Hatuna mtu wa kutoa Ruto. Hiyo ni ukweli nakwambia. North Eastern yote iko corrupt. North Eastern yote ni watu wa Ruto. Tuongee ukweli. Nasema ile ukweli mzima, ukweli kabisa. Hao wa Meru sababu ya Kindiki ndugu yangu. Ikifika wakati wa kura watapigia president sababu ya Kindiki. Watharaka Nithi yote. Na hao wa Embu, half of it watapigia president kura sababu ya Kindiki. Hiyo ni ukweli. Rift Valley yote ina support president. Nimesema hiyo ukweli kabisa. So ni ngumu sana, hatuna mtu ya kutoa president. The president is here to stay. Take my words. Ninawaambia ukweli wa Kenya. Na ni ngumu sana. Msisema ati Kenya ni Malawi, sio Malawi. Malawi ni nchi kadogo. Malawi ni nchi kidogo. Usisema ati imefanyika pahali fulani, ati Zambia nini. Haitakuwa hivyo. Kama Kibaki alichukua kura, sitaki kuongea hapo. Kenya hatuwezi peana upresident namna mtu apeanangi upresident Kenya. Wacha niwaambie. Sisi hata mimi ni mtu ya Ruto. Sisi ni sio wanawake kupeana upresident, sio rahisi. Na nimesema hivi, Ruto atamaliza kipindi yake vizuri. Ile kitu nimesema hapa na anaendelea kusema, hata wacha hiyo. Na anasema na you mark my words. Nikiwa ng'ambo nilisema vitu mingi na anything I say it becomes a reality afterwards. Na anasema ukweli. Sababu ya opposition ukiangalia saa hii Gachagua amenyamaza. Vile amenyamaza yeye ndiye anabeba opposition na alikuwa upande yetu.
Kalonzo amenyamaza. Matiang'i haongei. Hakuna opposition. Paka Gachagua amuke ndio nao wachangamuke. Hakuna. Ile kitu tu nataka kuambia Wakenya wenzangu. Nawaambia the 60 president, tukimaliza uchaguzi wa Ruto Nyamutyo mama. Sisi wa Kisii na Wakale tunaitana Nyamutyo mama. So Nyamutyo mama, hata mimi nikikutana na president, mimi hata simuiti president, namwambia Nyamutyo mama. Hiyo ni heshima kubwa, na yeye ananiita Nyamutyo mama namna gani? Hiyo mune chamuge. Ila kitu nasema ni hivi. Tukimaliza na hiyo president 2027, tunaanza officially kampeni ya Professor AKK. Niwaambie historia ya Professor AKK, yani Abraham Kithure Kindiki. Yeye ni Mtaraka, ametoka pahali maskini sana. Professor AKK ako na ujuzi. Yes, amesomesa, amefundisha university kama Matiang'i. Title yake ni Professor, Matiang'i ni daktari. Yeye ako na ujuzi kuliko Gachagua, kuliko wote. Professor AKK Abraham Kithure Kindiki amekuwa attorney kuwakilisha Uhuru Kenyatta na President Ruto huko Hague, ICC, International Criminal Court, huko Hague. Ako na ujuzi. Huyu Kithure Kindiki amekuwa majority leader in the Senate. Majority leader in the Senate. Ni mtu mwanasiasa shupavu kuliko Matiang'i, kuliko Gachagua, kuliko mtu yote. Na saa hii ni deputy president of Kenya. Sasa tukienda uchaguzi ya 2027 tukimalizana, na anawaambia ukweli ya Mungu, Professor Abraham Kithure Kindiki atapata support yote, Wakikuyu wote watasupport Kenya mzima, hata wale wako Lamu, Kenya mzima watasupport Kindiki. Wameru wote watasupport Kindiki. Waembu wote watasupport Kindiki na kwao Tharaka Nithi. Wakamba wote tukianzia na wale wanapakana huko Mogotima au Wakitui wanasapoti Kindiki 100%, Wakamba wote. North Eastern Kindiki anapendwa kama pesa. Yaani kama pesa. Kindiki aenda alale tu North Eastern, analala tu bila askari, hata Mandera, sababu wanampenda. Rift Valley yote, hata kwa Masai wote, hao wote Waturkana wanapenda Kindiki sababu ni mtu mwaminifu, mtu ambaye hana skando, hana wizi, hana umaraya, anapenda bibi yake Joyce. Mtu mali safi. Professor Abraham, kura yote ya Rift Valley. Western atapata kura kidogo hata kama kutakuwa na candidate. Nyanza atafagia sababu atachukua rafiki yangu na ni mtu hata huwezi jua ni Mjaluo, hana malingo, hana kiburi ya kusema Jaduong. Daktari PS Raymond Omollo, mchapakazi, mpole, mnyenyekevu. Hivyo ndio tunataka watu wanyenyekevu kama Kindiki, sio watu wa mdomo kubwa kama Gladys Wanga. Huyu mama Gladys Wanga alikosea juzi vibaya. Gladys Wanga alikosea vibaya kusema Gachagua asiende matanga. Mimi ningesema tu ni ile tu heshima. Gladys, papa amekufa, hakukuwa bwana yako ama hakukuwa papa yako. Ongeongojea, mimi sitaki bwana yako akufe. Kama ni bwana yako akikufa, ongeambia Gachagua usikanyage kwa matanga ya bwana yangu. Ulikosea. Na mimi naunga mkono na nilikuwa nimeongelea hiyo. Junior Raila alisema anybody ako allowed kuja kufariji, kuomboleza na hao family. Awe ni muisi, awe ni mchawi, awe ni yote, amekubaliwa pondo. And which is right. So huyo mama alikosea sana. Gachagua sio adui. Gachagua ndiye alileta kura, ndiye alifanya rais akakuwa president. Wakikuyu wote, pila kwa Kikuyu, Waembu, wa Tharaka Nithi, rais angepata kura, Raila angekuwa president. So sioni mtu kama huyu mama anaenda kuongea vibaya juu ya Gachagua. Gachagua ni tofauti kidogo, wamekosana na president, si adui wa Kenya.
Gachagua sio adui wa Kenya. Siasa sio adui. Tulishinda baba, baba akakuja kwetu. Siasa inakuwa hivyo. So wewe mama Girachi wangu kuweka chuki ati mwingine asikanyage kaburi, ni kama hiyo kaburi ni ya bwana yako, ulikosea. Sasa tuendelee na story ya Professor Abraham Kithure Kindiki. So Professor Abraham Kithure Kindiki akichukua PS Raymond Omollo, uchaguzi imeisha. Amekuwa the 60th president of Kenya.